Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wasahbihi wa wala wa ba'd. Ndugu Waislamu watukufu, wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Daru ya Nour Almustafa Online, katika ujumbe wetu wa leo wa Ramadhan ni kwamba kuna swali limeulizwa: je, inafaa kwa mtu aliyefunga Ramadhani alafu baada ya jioni au baada ya tarawehe akawa anafanya mambo ya laghwi, amefunga? Je, inafaa baada ya jioni au baada ya tarawehe akaacha tarawehe na akafanya mambo ya laghwi? Ndugu Muislamu, tuelewe kwanza kabisa jambo hili sio halifai, kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kila mmoja anatakiwa achume, kila mmoja anatakiwa achume. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokuwa anazungumzia kuhusiana na utukufu wa Ramadhani anasema kwamba man lam yada qawla zur wal amal bih falaysa lillahi haja alla yada taamahu wa sharabahu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yule ambaye hajaacha mambo ya upuuzi, mambo ya uongo na kuifanyia kazi, basi hana haja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ameacha chakula chake bure na kinywaji chake bure. Sasa wewe kama Muislamu ambaye umefunga, umeshinda na njaa kuanzia alfajiri mpaka jioni, sasa baada ya kumalizika, alafu ukachukua tena fursa hii kwenda kuangalia mpira, kwenda kuangalia sio game, kwenda kuchezea sio karata, ukaacha ibada hii ya tarawehe, na hali ya kuwa tarawehe ni ibada ambayo inapatikana ndani ya Ramadhani tu, hawezi ikapatikana muda katika swala nyingine au katika miezi mingine. Sasa hii ni fursa dhahabia, usiache ndugu yangu Muislamu, kwa maana haifai na haitakikani kwa Muislamu aliyofunga mchana na akamaliza afu jioni akatumia katika mambo ya lahwi na mambo ya puuzi, kwa sababu hii inavunja ile heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.